Na kusabahi kwa mara nyingine tena wewe mpenzi mtazamaji wa vipindi mbalimbali vya televisheni yako ya taifa. Na hii ni RTV, kipindi ni Dira Yetu, kipindi ambacho kinakuja kwa hisani kubwa ya taifa pendwa, taifa la Rwanda, ambalo linakuwa na nia thabiti ya kuhakikisha kwamba wananchi wake na wengine katika ukanda wa Afrika Mashariki, bara la Afrika na dunia kwa ujumla wanaosikiliza na kutazama vipindi vya RBA wanaburudika, lakini pia wanaelimika na kupata taarifa mbalimbali za yanayojiri na historia ya vitu ambavyo hawavifahamu ama walikuwa wanavichukulia kiurahisi, lakini huenda vikawa ni vitu ambavyo vinahitajika kuwa na ujuzi zaidi katika yale yaliyokuwa yanajiri katika miaka ya nyuma. Na ndio maana mimi nakukaribisha hii leo wewe unayefuatilia vipindi vya RTV kupitia televisheni yako ama kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo leo mada yetu itajadili zaidi maazimio ya mkutano uliokutanisha wakuu wa nchi katika jumuiya za kikanda, jumuiya ya SADC ya nchi za kusini mwa Afrika, SADC pamoja na jumuiya ya Afrika Mashariki ama EAC, East African Community. Viongozi hao walikaa katika jiji la Dar es Salaam katika kujadili pamoja na mambo mengine suala la usalama ambao umekuwa ukihatarishwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutafuta suluhu ya kudumu kupitia jumuiya hizo mbili ili kuweza kuwa na eneo la amani katika ukanda wa Maziwa Makuu. Mimi nakusabai na kukaribisha ni Ruziga Emmanuel Masantura tu na kukaribisha uwe pamoja nami hii kipindi hiki cha muda wa saa nzima tuweze kujadili mada hii. Nitakuwa na wachambuzi wangu ambao watanisaidia katika kipindi hiki kuangalia maeneo mbalimbali katika maazimio haya na kuangalia kwa kina uchambuzi wake yana maana gani na yanatupeleka wapi katika kuwa na eneo ambalo limegubikwa na amani na si vita na mizozo na migogoro ambayo tumekuwa tukiiona katika ukanda wa Maziwa Makuu, hasa katika ukanda wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kushoto wangu ninaye Bwana Paul Rutikanga. Yeye ni mkurugenzi wa kitengo cha masoko katika kituo cha taifa cha utangazaji RBA, lakini amekuwa mwanahabari katika kipindi cha miaka takriban 10 akiwa anajishughulisha zaidi na kujua kipi kinachoendelea katika ulimwengu huu na kutujuza kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwa ni pamoja na televisheni na redio ya taifa hapa. Paul Rutikanga, nakushukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki.
Nashukuru sana Masantura.
Ninaye pia ndugu Isidore Gahamanyi. Isidore Gahamanyi yeye ni mzee ambaye ana historia ndefu katika ukanda huu wa Maziwa Makuu. Amekuwa mwanasiasa, amekuwa katika sekta ya elimu kwa miaka mingi, ameshiriki katika jumuiya mbalimbali za kuunganisha wananchi katika mataifa haya ya ukanda wa Afrika Mashariki, na leo hii ni mwandishi pia wa vitabu. Nimepata bahati ya kuangalia, ya kusikiliza yeye kunisimulia dibaji ya moja kati ya vitabu vyake. Leo hii atatudukulia kidogo tu yale yaliyopo katika kitabu hicho ili tuweze kujua katika historia yake na maisha yake. Bwana Isidore Gahamanyi, tunakushukuru kwa kukubali kuwa nasi katika kipindi hiki.
Nashukuru nami pia kuni.
Umesikia tumezungumzia mada ambayo tunaanza nayo, tunazungumza siku hii ya leo, na lengo langu mimi kubwa ni kuwa na historia zaidi kabla ya kwenda katika yanayojiri sasa hivi. Kumekuwa na historia ya migogoro sana katika ukanda wa Maziwa Makuu, hasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kumekuwa na makundi mengi zaidi ya 200 katika ukanda huo, na makundi hayo yamekuwa yakihasimiana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya tawala mbalimbali za viongozi ambao wamekwisha kupita na hata wa sasa ambaye anaongoza Bwana Tchisekedi. Na mizozo hii imekuwa si ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tu ama eneo la mashariki mwa nchi hiyo tu, bali inagusa mataifa yote katika ukanda huu, iwe ni katika suala la amani, lakini pia hata kibiashara, kwa sababu biashara na uchumi unadumaa pale tunapokuwa na mizozo katika ukanda. Ningependa kujua wewe una historia kubwa sana katika ukanda huu na umepitia katika mataifa mengi katika eneo hili, ikiwa ni pamoja na Rwanda ambapo ndio nchi yako ya asili, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia umesoma, Tanzania umesomea na kuishi na kufanya kazi. Hii mizozo ambayo tunaisikia sasa hivi, ambayo wakuu wa nchi wanalazimika kukaa katika kanda mbalimbali kujadili na kutatua hii mizozo, unadhani kuna tumaini kwamba utaratibu unaotumika sasa hivi utakuja kutupatia ufumbuzi wa migogoro hii?
Asante sana kwa swali zuri, na ingawa majibu yanaweza kuwa ni marefu, tajaribu kufupisha tu kwa sababu muda wenyewe ndio hivyo. Mimi kama unavyosema nimesomea Kongo miaka ya 50 mpaka mwaka 58. Nilikuwa pale wakati Lumumba anagombea uhuru, mimi nilikuwa kijana nasoma secondary. Kongo ilikuwa ni ownership ya mfalme wa Ubelgiji Leopold.
Ndio.
Ilikuwa ni mali yake Binafsi, haikuwa kama koloni.
Binafsi.
Watu waliita koloni kwa sababu nchi nyingi za Afrika zilikuwa makoloni, lakini kusema ukweli ilikuwa ni mali yake mwenyewe mfalme. Kwa hiyo aliwashirikisha wananchi wake kwenda kutawala. Kama nchi zingine za Afrika miaka ya 50 mwishoni, wimbi la uhuru limefika pale katika nchi ile. Patrice Lumumba ambaye alikuwa na mwananchi wa nchi ile alichukua nafasi ya kwanza kudai uhuru. Haikuwa rahisi.
Naam.
Lakini kwa sababu nchi zingine kama za Ghana, Nigeria walikuwa wameanza kupata uhuru, basi yule kijana alikuwa amewahamasisha wananchi wa nchi yake, wakamkubali. Wabelgiji wakaona hakuna njia nyingine. Lakini ukienda kwa upande mwingine, kitu kilichofanya nchi pamoja na Kongo kupata uhuru ni kwa sababu kulikuwa na makundi mawili, kundi la wakoloni na kundi wenye makoloni na kundi ambalo alikuwa halina makoloni. Kundi ambalo lilikuwa ni la kikomunisti la Warusia, alafu na kundi ambalo lilikuwa na makoloni na kundi jingine ambalo halikuwa na makoloni la Amerika, United States. Sasa nchi hizo ambazo hazikuwa na makoloni walilazimisha kisiasa na kijeshi kwamba lazima muachilie watu hawa na sisi tupate nafasi ya kuingia.
Sio muachilie kwa huruma.
Hapana. Muachilie kwa sababu tuachie na sisi tuingie.
Tulizungumze kwa herufi kubwa hapo, eh?
Yani kama wanakuja kushindana kuweza kuchota mali zetu na kututumia sisi kama rasilimali na rasilimali zetu watutumie ili kuweza kuendelea kutajirika. Sasa hapakuwa na njia nyingine, ikabidi watuachie. Lakini walipokuwa wanatuachia walikaa. Wacha ile ya Berlini ya 85 ile ilikuwa imekwisha, ilikuwa ni ukoloni. Lakini imekuja kikao kingine ambacho kimeazimia kuweka Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa ni chombo cha wakoloni na wasio wakoloni. Ndio maana ile Central Committee mnaweza kuita, wanaita Security Council, lakini ni Central Committee, ni kamati kuu ya wale matajiri.
Kamati kuu Ndio wajumbe hao.
Ndio wajumbe wale, wengine wanakwenda kufuata tu, lakini ile ndio inatawala.
Ndio wana haki ya msingi na kura ya veto.
Wanatawala misingi ya kuacha nchi zilizokuwa koloni, lakini kuendelea kuwa nazo, kuzitawala kiuchumi, kisiasa na kijamii.
Naam.
Sasa Kongo wameiachia hivyo pamoja na nchi zingine kwamba waache tuwaache, wapandishe bendera, tuwatafute kiti wakae pale, lakini siri zetu tutakaa kwenye Central Committee ambayo inaitwa Security Council. Tutazungumza yale ambayo tunaona watu hawa hawezi kunani, wazungu au wazungu wakoloni wana wasio kuwa wakoloni ambao walimpa fedha nyingi sana kwenye Umoja wa Mataifa ndio wanatutawala, ndio UN. Wengine ni kuhudhuria tu,
Wanatutawala hata sasa.
wanatutawala kiutu.
Naam, turudi kwenye swali kidogo ambalo nadhani nitamalizia pia kwa kipindi kwa kuuliza tena, lakini nianze swali langu, nimeanza kwa kuuliza hayo yote yanatupa picha kwamba kwa sasa hivi baada ya watu kuanza kama kidogo wanaanza kugutuka na kuanza kutafuta suluhisho la Waafrika wenyewe kwa matatizo ya Waafrika, tunatarajia kweli kuna chochote tutakachokipata hapo?
Si rahisi, kwa sababu katika mbinu ama mbinu wanazotumia ni uchaguzi tuliokuwa nao. Wanahakikisha kila anayechaguliwa lazima awe ni wa kuzingatia faida zao.
Ama la,
Naam.
kama si hivyo
Kama si hivyo anachaguliwa kwa muda fulani, wako wanaoingia bila wao kuwa na idhini.
Ukishaingia wanakufuata kwa karibu. Mifano tunayo. Waasisi wale ambao wametafuta uhuru wakawa wananchi wazalendo. Wacha mazalendo ya Kongo ambayo mabadilisha. Wazalendo maana yake wana Afrika. Wana Afrika ambao katika historia ya Afrika wanaopenda wananchi, ambao wanasema sisi tunajua matatizo ya wananchi wenzetu, tunajua shida zao, tunajua wanataka kwenda wapi, tutawashirikisha, tuwaambie kwamba tutakwenda kwa njia hizi hizi.
Wanaopenda nchi, wanaopenda Afrika.
Ndio vyama vya kisiasa ambavyo ni vyama vya wanaviita nationalist.
Naam.
Hivyo vyama ni vichache sana. Utakuta majina mazuri sana ya vyama, lakini malengo yao yanafanya kwa faida ya wakoloni.
Mzee Isidori, hebu kwanza, hebu shikilia hapo kidogo.
Naam.
Paul.
Naam.
Mzee anasema ndiyo kuna harakati, kuna mikakati, kuna maazimio, lakini imani kwangu mimi imekuwa haba katika hili kwa sababu ambayo ameitaja yeye. Tuje kwako, ni kijana ambaye umekulia katika Afrika hii, hujayashuhudia aliyoyashuhudia, lakini umeshuhudia madhara ya aliyoyashuhudia. Wewe unaichukuliaje kwamba haya yote yanayofanywa inawezekana ni geresha?
Kwa kweli ni swali gumu na kutoa jibu moja kwamba imani yangu ni kwamba siku moja nitaiona Afrika ikiwa na amani
Wewe ukiwa hai
nikiwa hai. Inawezekana, lakini pia ni ngumu. Umegusia maazimio ya mkutano ambao umewakutanisha wakuu wa nchi ziwe za SADC na EAC kule Dar es Salaam. Ni mkutano wa kihistoria, ni mkutano ambao umewakutanisha kwa mara ya kwanza. Lakini pia iwe SADC ilikuwa ina mtazamo tofauti na EAC kwenye hili swala la Kongo. Kwa hiyo ndio wamekaa pale kwa pamoja.
wamekaa pale pamoja,
East Africa wameagiza vijana wao wakafukuzwa baada ya kuwa hawatimizi kile anachokihitaji mkuu wa nchi. Wakaja wengine ambao wana mtazamo tofauti, wakapewa kiti wakapigwa, kupigwa kweli kweli.
chakazo.
Kwa hiyo kukutana meza moja kwangu mimi naona ni hatua kubwa ambayo pamoja na jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kuwepo, siku moja nina imani kwamba Afrika itakuwa na amani.
Kuanzia kwenye mkutano huu au baada ya mkutano huu? Yaani imani ulionayo ni kuanzia katika, hebu ngoja kabla hujajibu hilo swali, naomba ambaye yupo kwenye mitambo aangalie clip ya kwanza ya Olivier Nduhungirehe ambaye yeye alikuwa amehudhuria mkutano wa mawaziri wa jumuiya hizi mbili na maazimio yao ndio yaliyokuwa msingi wa maamuzi pia ya wakuu wa nchi ambao walikuja kukutana siku ya Jumamosi.
Ni kwanza
Kwa hiyo labda hebu tuangalie kwanza Olivier Nduhungirehe, yeye ana matumaini, amefurahia kwanza maamuzi haya.
Icya mbere ari nacyo twifuzaga ni uko haba guhagarika imirwano
Kwanza kabisa, na hii alikuwa ni matamanio yetu pia, tumeazimia kwamba kuwe angalau na ahueni kwa kusimamishwa vita chini ya usimamizi wa wakuu wa majeshi ya jumuiya zote mbili, yani EAC pamoja na SADC.
ikazagenzurwa n'abagaba bakuru b'ingabo z'ibihugu bya EAC n'ibya SADC. Hanyuma icya kabiri ni uko habaho ibiganiro, hasubukurwa ibiganiro bitaziguye hagati ya guverinoma ya Kongo n'imitwe inyuranye y'uburasirazuba bwa Kongo, cyane cyane umutwe wa M23.
Azimio la pili ni kurejesha kwenye meza ya mazungumzo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na makundi wanayohasimiana nayo hasa mashariki mwa Kongo, likiwemo hasa kundi la M23. Anasema maamuzi hayo mawili kati ya mengi ambayo yalikuwepo, anasema kidogo yanaendana na matakwa ya Rwanda na yanampa matumaini, japo wakati anamuuliza una matumaini, alicheka kidogo afu akasema inabidi tuamini.
ndio naungana naye. Kwa sababu gani? Amezungumza hata Rais wa Rwanda Paul Kagame wakati wa mkutano wa EAC kabla ya huu mkutano kwamba hata ambaye tunamjadili hapa ambaye alitakiwa kuwepo hapa hayupo. Lakini kwenye mkutano huu wenyewe hakuwepo pia. Alitumia njia ya kupitia mtandao.
Alihudhuria kupitia mtandao.
Ni kuna vitu vinaendelea baada ya mkutano ule na kabla ya mkutano ule. Sasa kama haupo pale, ina maana bado kuna kitu bado hakijakaa sawa. Lakini pia kwenye mkutano huo huo wa mawaziri wa mambo ya nje, waziri wa mambo ya nje wa upande ule hakuwepo pia.
Naam.
Umeona, alihudhuria Ambassador wa ubalozi ya Demokrasia ya Kongo nchini Tanzania.
Balozi wa Jamhuri ya DRC nchini Tanzania
Kwa hiyo unaona kwamba bado kuna
hawajalipa uzito ambao unatakiwa, na wahusika ni wao wenyewe.
ndio, na hii ni kubwa sana kwa sababu kama wewe ndo mhusika na huoneshi nia, kutakuwa bado kuna njia ya kuwa na imani na kama ulivyosema, hata Waziri Olivier Nduhungirehe kwa kucheka vile ni baada ya kuona tunafanya hivi vyote yanafanyika yale, lakini bado hakuna utashi kwa pande zote mbili. Hata Rais Kagame baada ya mkutano huu pia alisisitiza kwamba sasa itoshe, mikutano imefanyika kweli, lakini hatuoni kinachoendelea baada ya mikutano hii.
Nafikiri kwa mtazamo wa haraka haraka, yeye kwa kucheka ni kwa sababu nafasi aliyokaa ni nafasi ambayo hataki kutukatisha tamaa sisi, lakini ana picha tofauti. Mimi ndio ndivyo nilivyoviona mzee Isidori. Wewe ulionaje?
Kwa kweli matarajio,
Wanamuuliza una matarajio, una matumaini, akacheka afa akasema okay, nina matumaini, lakini wewe ulichukuliaje hiyo?
unajua yule kiongozi hawezi kuleta matumaini kwa sababu kiongozi anasimamia wananchi na wananchi ni wengi. Kuna wakongomani ambao wanaumia kwa vita ile, lakini kiongozi hilo halimchukui nafasi, halimchukui muda, kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Yule kijana amekulia Ubelgiji kwenye mitaa, baba yake ndiye alikuwa mwanasiasa nationalist, lakini mtoto mwenyewe hata kusoma ilikuwa ni tatizo, ila Kifaransa amekijua sana. Hilo ni tatizo ambalo tunalo sisi wa Afrika. Mtu anaweza kaenda akazaliwa Ulaya, akatuma kwamba nenda, tutakusaidia, utatawala nchi ile. Anakuja anazungumza Kifaransa kwa sababu sisi tumemezwa na elimu tuliyokuwa nayo. Kwa sababu elimu yetu tunathamini sana lugha za kigeni. Ukija unazungumza lugha ya kigeni, anasema huyu anatufaa. Lakini kiongozi mzuri ni yule ambaye amekwisha panga kwamba wananchi wangu wenzangu, sio wananchi wake. Hilo neno huwa sipendi. Wananchi wangu hapana. Wananchi wenzangu wana shida hii, wana matatizo haya, sababu zake ni hizi, mbinu hizi zitafanyika. Huyo ndiye ambaye anajua historia ya nchi yake, matatizo ya nchi yake, mafanikio yanaweza kuwa yapi. Huyo ndiye anaweza kuwa kiongozi mzuri. Yule kijana amekuja kutawala ile nchi bila kuifahamu, hajui historia yake. Yeye nina imani kabisa ana maagizo na kule alikolelewa. Utafanya hivi, tutakusaidia, tutakusaidia. Ndio maana alipoona mambo yamekuwa magumu, alipofikiri amekwenda kuomba msaada nchi ile, njoni msaidie kufukuza Wanyarwanda. Wanyarwanda wananchi wake. Sasa huyo matumaini ni madogo kwa sababu anafanya
Usiende mbali kidogo hapo. Usiende mbali. Unajua kwa anayefuatilia hapa anaweza akachanganya Wanyarwanda na Banyarwanda. Inabidi kidogo ufafanue kidogo anaowafukuza, tofauti ya Wanyarwanda na Banyarwanda kidogo inabidi utupe ufafanuzi.
sijawahi kuona tofauti.
Umekaa pale.
Wa ni Kiswahili, Banyarwanda ni Kinyarwanda. Kwa hiyo anaowafukuza ni Banyarwanda ama Wanyarwanda, lakini Wakongomani wa kabila ni kabila la kule
Kabila la Banyarwanda wanaokaa
wa Kongo
ni raia wake.
waliokatwa pale mwaka 1910, I remember, kabla ya vita ya kwanza ya dunia. Ilikuwa ni 1910
Vita ya kwanza ya dunia ni mwaka 2010, 1918. Yes. Kwa hiyo miaka 8 kabla. Miaka 8 kabla ya vita ya kwanza ya dunia.
kabla ya vita kuu. Wazungu walikuwa Waingereza na Wabelgiji, kulikuwa na hali ya vita kati ya nchi hizo kule kwao na Wadachi Wajerumani. Sasa baadaye huku kwenye makoloni, kwa sababu waliona wamezingirwa, wakataka kufanya uhusiano kwamba wasije vita ikawa hata mpaka huku. Ndio wamekubaliana kwamba tuwapeni hii sehemu, wakawapa Wabelgiji, wakawapa Waingereza upande wa kule,
Kwa makubaliano.
kwa makubaliano kwamba
Ni kumega tu.
wasiwafanyie vita kwa huku, wawache sana, ingawa wamekuja kuwapiga baadaye, waliwafukuza amri kutoka kule juu, lakini walikuwa wamefanya hivyo kwa sababu sehemu hii mpaka 1910 ilikuwa sehemu ya Rwanda.
Ilikuwa sehemu ya ufalme wa Rwanda, Tawala ya Rwanda, kwa sababu unajua kuna tofauti, kwa sababu kuna mataifa ambayo hayakuwepo, yalikuja kuundwa baada ya kukatwa kwa hii mipaka, lakini kuna mataifa ambayo yalikuwepo, yalikuwa ni tawala ama ni falme.
Rwanda. Ndio.
Kwa hiyo tuingie sasa kwenye eneo hilo ambalo lina mizozo mpaka sasa hivi, eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo liko mashariki mwa nchi. Ni mahali ambapo watu wanadhani kwamba vita hii ni ya hivi karibuni, na wewe ndivyo unavyoamini, hasa ukiwa mhusika ambaye unajua kabisa kilichotokea.
Hapana, ina miaka Ina miaka, lakini si mingi, na miaka zaidi ya 30, lakini wakati wa Lumumba tatizo hilo hatukulisikia. Wakati wa Lumumba. Lumumba ndiye ametawala muda mrefu baada ya yule marehemu aliyefariki Patrice Lumumba. Wakoloni hakuzungumza swala hilo, hawakuwaambia Wanyarwanda kwamba tunaachia tena kwa Rwanda. Hapana, hawakusema hivyo. Ni serikali hizi ambazo zinafanya kazi kwa faida ya colonialism, neo-colonialism. Wanaita nini? Ukoloni mamboleo.
Ukoloni mamboleo.
Huu ukoloni mamboleo ndio unawafanya kwamba, kwa sababu ukoloni mamboleo msingi yake ni kwamba nchi hizi zisije, nchi ya Afrika zisije kuwa na amani, wasije wakakaa wakajadili wakajitambua walivyo, wanaweza kuja wakajitegemea, sisi tukakosa kile tulichokitaka.
Na hii mipaka si ni kidonda ndugu hiki? Hii mipaka mbona kama tunakubaliana kwamba hii mipaka isiguswe, lakini tunaangalia kabisa mipaka ndio chanzo cha shida hii tunayoiona, lakini bado tunasema isiguswe. Si ndio kidonda ndugu hicho?
Hivyo ni mbinu tu, ni visingizio. Lakini kwa kawaida hata mkikubali mipaka, wazungu watawakoroga tu mpaka watatumia mbinu zingine, wanazo nyingi sana.
Paul, wakati mzee Isa anasema mgogoro huu sio wa leo, ni una muda.
Naam.
Kwa sisi ambao tunachipukia leo tunakuwa tunadhani kwamba hivi sasa eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayepigana ni serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23, kwa sababu ndio kinachozungumziwa pale.
Ndio.
Lakini wewe ni mwanahabari kwa muda mrefu. Tunachokiangalia kwenye mitandao, hasa katika vyombo vya habari vya magharibi, wanapotaja serikali ya Kongo na waasi wa M23 wanaopewa support na serikali ya Rwanda. Ndio taarifa tunayoona na ndio habari kuu. Idadi ya wanaokufa, idadi ya majeshi mengine yalipo haizungumziwi. Wewe umeona nini hasa katika kipindi hiki ambacho wewe umekuwa ukifuatilia habari?
Kwa kipindi hiki nimeona ni vita ya watu ambao wamechoka kunyanyaswa, wameamua sasa kupigana, wawe na nchi yao, wawe na amani, wawe na haki za msingi ambazo binadamu anatakiwa kuwa nazo. Hawa ni vijana ambao wameamua kujitoa ili baba zao, wazazi wao, familia zao zirejee, au hata hayo mauaji yanayoendelea mashariki mwa Kongo yakomeshwe.
Yakomeshwe.
Tuna mifano hai, ukiangalia wakimbizi ambao wamekaa miaka yote hii, iwe Rwanda iwe Uganda, unadhani wamefurahi? Watoto wanazaliwa kwenye kambi hizo, wanakuwa mpaka wanakuwa watu wazima, wanajua kabisa wana nchi yao inaitwa Kongo. Watu wengine wameamua tu hii nchi ni sijui ni yetu, sijui itakuwaje. Umekuwa ukizungumza kuhusu hili swala la mipaka. Sasa mipaka imekatwa, imekuwa hivyo, unataka iweje? Kama unarudisha watu, warudishe na ardhi yao. Otherwise itakuwa ni ngumu, hata kama utawapeleka kule, ni wakimbizi huko unakowapeleka. Kuna sehemu wanaipenda ya mababu zao ya unaona.
Na ndio ardhi yao, ndio eneo lao, ndio makazi yao ya kudumu hayo.
Sasa kuona hii vita kwamba serikali ya Kongo eti na waasi wa M23 washawachukulia kama sio Wakongomani, ni kama wa, you know, ni mambo ya ajabu sana ambayo
Na umekuwa uwanja wa vita, kwa sababu nilichokuwa nakizungumzia ni kwamba si kweli kwamba ni serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tu iliyopo pale pamoja na waasi. Limekuwa uwanja wa vita, kila mtu anakuja
kila mtu anayejisikia akikaribishwa tu na umeona mifano hai hawa watu waliopigwa juzi juzi karibia ya mataifa mengi sana na
mpaka ya magharibi kuna Romanians walikuwepo pale zaidi ya 200.
ndugu yangu. Kwa hiyo unaona huu uwanja umekuwa tu ni uwanja wa vita, watu wanakuja wanajiokotea wanachokiokota pale wanaondoka. Lakini Hii ni dhahiri kwamba serikali ile imeshindwa kumaliza ili kutatua hili tatizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, na matokeo yake ni yapi? Ni hizi vurugu zinazoendelea.
Ni vurugu zinazoendelea. Nafikiri Mzee Israel alikuwa anataka kuongea kabla hatujazungumzia maamuzi haya ambayo nayaona pale.
Lakini Masantura, mimi huwa nazungumzia historia. Lazima mimi nazungumzia historia.
Naam.
Historia ndiyo inaleta matatizo haya. Mipaka haikuwa kati ya Rwanda na Kongo, ipo pia karibu mipaka ya Uganda na Kongo. Wako Wahema, wana uhusiano karibu sana na Wahima wa Uganda. Yako makabila ya Zambia ambayo yanavuka yanakwenda mpaka Kongo. Kongo wako makabila ambayo yako pale Lubumbashi na nani. Yako makabila, nchi zote zenye mpaka na Kongo zina makabila ambayo yanakwenda ng'ambo, yako kwenye mataifa mengine. Lakini vurugu zimekuja hapa majuzi tu hapa miaka 30 hivi iliyopita hapa kwenye mpaka wetu. Sasa ndio nilikuwa nawaambia kwamba hii ni maagizo. Genocide, mauaji ya kimbari katika nchi yetu hii yameanzishwa mimi nikiwepo. Mimi kwa umri, wakati naanza siasa mwaka 60 ilibidi nilipe kodi. Wakanipa kitabu cha kodi kimeandikwa Mnyarwanda, wakasema mimi ni Mshambo, wakasema Mshambo, wakaweka Mhutu, Mtusi. Sorry, wakaweka Mtusi. Sio? Ndio nilijua hiyo. Sasa wao walikuwa wanaandaa vurugu, mauaji ya kimbari. Wamesaidiana na walikuwa na watu wanasaidia watu wa dini walikuwepo wanasaidia, wakafanya kazi hiyo. Wakaja kufika mwaka 94 wakaua watu. Walikuwa wameanza kuua 59. 59 mimi nilikuwa nakwenda kusoma Kongo kuendelea masomo yangu, wakanizuia kwamba ukienda upiti kule wanaua. Kabidi nisimame kabisa.
Walikuwa wanawaua,
Walikuwa wanaua watu Watusi. Walikuwa wanaua Watusi Hapa hapa kwetu.
ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Walikuwa wanaua Watusi. Nataka kusema kwamba huku kwetu ndio sababu. Juzi huyu rais wa Kongo alisema mimi Wanyarwanda ni ndugu zetu, lakini nataka kuwarudisha Wanyarwanda, niweke serikali, niondoe iliyopo, alafu tatizo limekwisha.
Apindue serikali
Unasikia bwana? Sasa hiyo unaposema serikali hiyo, si kwamba unataka kuja kumuondoa Kagame, unakuja kuondoa wale wote ambao wamekomboa nchi mwaka 94 wakaifanya huru. Mbelgiji hafurahi hilo kwa sababu ndiye alianzisha siasa hiyo.